Mwenyekiti wa Taasisi ya Misaada Tanzania ambayo ni taasisi za One Nation na Abdullah Aid, Sheikh Arif Suria amewasisitiza wananchi kuendelea kutunza miundombinu ya maji ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Amesema lengo ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kufikia azma ya kutoa huduma bora za kijamii kwa wananchi wake. Mwandishi wetu ametutumia taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi wa Fuoni, Kwarara na Jumbi wakati wa uzinduzi wa visima vya maji safi na salama, mwenyekiti huyo amesema hatua hiyo itawasaidia kuondosha tatizo la ukosefu wa huduma ya maji safi na salama iliyodumu kwa muda mrefu katika maeneo hayo.
Kama tulivyosema, baada ya kufungua kisima cha kwanza, leo tunafungua hiki tena kisima cha pili. Allah mjaze kheri Dr. Hussein Ali Mwinyi, mashallah, anafuatilia sana namna gani watu wa Zanzibar wataweza kupata vitu mbalimbali kwa ajili ya kukidhi haja zao. Moja katika haja kubwa mnajua ni maji. Maji ni uhai ndugu zangu, bila maji shida. Tunaelekea Ramadhani sasa hivi, watu wanahitaji maji kwa ajili ya kupika futari, watu wanahitaji maji kwa ajili ya tohara, udhu na kadhalika. Hebu fikiria kukosa maji ndani ya Ramadhani, shida kiasi gani? Hapa leo watu wa Fuoni hawa watapata furaha kubwa sana baada ya kufungua hiki kisima. Angalia kina baba wako hapa, kina mama wako hapa, wote wamekuja kuchukua maji, lakini sasa watapata maji vile vile bure bila gharama zozote. Alhamdulillah.
Nao baadhi ya wananchi walionufaika na msaada huo wamezipongeza taasisi hizo katika kuwasogezea karibu huduma za kijamii karibu na maeneo yao.
Tunashukuru kwa kutuletewa msaada wa maji, kwa sababu maji ni kila kitu. Ukikosa maji huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tunawashukuru wadhamini wote waliotuletea haya maji, hususan Sheikh Abdurrahim, Sheikh Arif kwa kutuletea maji, pamoja na rais wetu Sheikh Hussein Ali Mwinyi kutufanyia mambo haya mazuri, kwa sababu tulikuwa tunachota maji sehemu ya mbali, time nyingine tunataka kuwahi makazini, sehemu mbalimbali, tulikuwa tunakosa mpaka wakati wa kazi kufikia malengo.
Tunaweza kutumia maji kunywa, kuoga na kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia tunapeleka shukrani zetu kwa taasisi kwa kutuletea huduma hii. Alhamdulillah.
Nashukuru sana na nafurahi sana kupokea sadaka hii. Allah wajalie wafadhili wetu hawa, awazidishe imani, watuzidi kutupatia hizi sadaka zetu.
Tunashukuru kwa Mheshimiwa Hussein Mwinyi kutuletea wafadhili mwaka huu mapema, kina Sheikh Arif kutupa sadaka hii ya Ramadhani. Kwa hiyo tunamuomba Sheikh Arifu aendelee na imani yake hii ya kuweza kuwasaidia maskini, kuweza kuwapa sadaka ya Ramadhani.
Wakati huo huo, mwenyekiti huyo amekabidhi msaada wa vyakula kwa watu wenye mahitaji maalum ikiwemo unga, sukari, mchele na mafuta ili kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haisam Musa, ZBC.